Usivyo na aibu wala shukurani, umeamua kuja kujificha kwa shangazi yangu wakati unasubiria kuolewa na mume wangu.
Nini?
Nimekutoa kijijini ukiwa mchafu, unanuka magugu, hujui hata kuoga vizuri. Umependeza mpaka kirangi chako cha udongo kimepotea. Umekula chakula changu na kushiba, umenona. Halafu leo unataka kukalia kitanda cha ndoa yangu. Fedhuli mkubwa wewe.
Jaribu kufanya chochote. Nisikilize we mpumbavu. Kama ungetumia akili, ungefahamu kwamba ningeitaka ndoa yako ningeipata kitambo sana. Kwa kumwaga siri zako zote. Nilifanya hivyo? Ndoa yako umeivunja mwenyewe. Sikiliza nikwambie. Mwanaume kama Thomas ni mfano wa mti mzuri wenye matunda matamu ambaye kila anayepita nje anatamani kurusha jiwe lake angalau hata apate. Wewe mwenye mti umetumia juhudi gani kuulinda mti wako? Umefanya nini kupalilia ndoa yako? Mara ngapi umelinda na kutunza kwa miaka yote ndoa yako? Chumba chako mimi ndo nilikuwa nakitandika. Nguo za mume wako nilikuwa nafua mimi Moza. Unakumbuka? Hujui ni mara ngapi nimetamani kumwambia Thomas ukweli kuhusu wewe. Wakati akiniambia maneno mazuri, ananipenda nikiwa kifuani mwake, lakini sikufanya hivyo. Sina haja ya ndoa yako, lakini nilitumia muda wangu na mapenzi yangu kumlinda mwanaume ambaye hujui thamani yake. Unalifahamu hilo? Unafahamu? Unafikiri ningetaka kukuharibia ningeshindwa? Umewahi kufikiria hilo? Ndoa yako umeivunja mwenyewe. Usimlaumu mtu yoyote.